Tukirejea tena hapa jijini Nairobi, kulikuwa na hali ya mvutano na vile vile hali ya wagombeaji au wapigaji kura kufika katika vituo mapema asubuhi, lakini wakakosa mwelekeo kuhusiana na jinsi mambo yalivyokuwa. Hussein Mohamed ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kituo cha Bahati, eneo bunge la Makadara linalofahamika kwa aliyekuwa mbunge wa Makadara na mgombea wa kiti cha useneta Nairobi, Mike Mbuvi almaarufu Sonko. Wenyeji walifika hapa alfajiri na mapema katika shughuli ya zoezi hili la uteuzi wa wagombezi wa chama chao. Visanduku viliotiwa nembo za wagombea tofauti vilifika, lakini karatasi za kupiga kura hazikuwepo na kuwaacha wakazi waliosubiri kwa takriban saa 7 kubaki na maswali si haba.
Hii kitu kwa mambo tutakuja mapema kuvote, lakini but sasa tumechelewa. Sasa tunashindwa kunenaje ama tunachezewa kabaya? Kama ni kabaya tuambiwa ama vipi? Juu hii time hapa hivi watu wanataka na sahi, hata tuseme tunaenda kumaliza juu tuliambiwa TNA watu wanamaliza saa 9. Unaona? Saa kani saa 9, saa hii ni saa ngapi? Na tunataka tuongoze kiozi yetu na itafungwa mapema.
Hakuna vile tunaweza fika hapa 6 na tunafika hapa tunapata hakuna any arrangement imeendelea hata gani, na hata hao watu tunashindwa, ma returning officer wako wapi?
Tunangojea hizo makaratasi, kama ni kutiki hizo makaratasi iwe mchana, lakini sio usiku.
Hata watu wameshikwa na butwaa hapa Bahati, wanashindwa ni wapi ni wapi, watu wamestanded, watu wa vote, sijui watu wanafanya nini hapa.
Wasimamizi wa kituo hii pia walikuwa hawafahamu kuhusu karatasi za kupiga kura.
Watu wenyewe wananchi wamekuja mapema, wamepanga laini karibu mara mbili mara tatu. Sasa makosa ile ambayo iko sahihi hatujapata hizo ballot papers za grupu hizo zingine.
Baada ya muda, wafuasi wa mwakilishi wa kaunti walifika huku wakiwa wamejawa na mori kwa madai ya mgombea wao kutokuwa kwa orodha hiyo.
And we want to know the reason behind that, and we will not vote until the name of Mark Tosha is in the ballot paper.
Mvutano uliwavuta wa maafisa wa polisi waliofika kwa wingi ili kurudisha hali ya usawa katika eneo hilo. Mgombea huyo alidai kuwa kulikuwa na njama fiche katika zoezi hilo.
Nimeenda pale kwa TNA, bahati mzuri kuna karatasi ambayo ilikuwa imeanguka huko ndani. Kuna wale watu walikuwa wamejaribu kuiba hizo makaratasi, tukashika mmoja, lakini akaweza kuponyoka. Vile aliangusha hiyo karatasi moja, kuangalia list, hata hiyo karatasi ndio hii imepigwa photocopy. Kuangalia list nikaona jina yangu haipatikani hapo. Nikawauliza tutafanya namna gani na jina yangu haiko. Wakasema watatupatia blank paper ati watu wapige kura na hiyo. Nikasema ati haiwezekani.
Hata hivyo, hali ya usawa ilirejea. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.